Habari za wakati huu mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Afrika Mashariki pamoja na msikilizaji wa Radio 1, karibu katika kipindi cha dakika 45. Kipindi hiki kinakujia kila siku za wiki muda na wakati kama huu, na hapa huwa tunawalika wageni mbalimbali, hivyo tunazungumza mambo kutokana na mgeni husika ambaye tunakuwa tumemwalika katika kipindi hiki cha dakika 45. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tutashirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Farhia Midle, karibu. Na leo hii mtazamaji pamoja na msikilizaji, tumepata bahati ya kuwa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, ambaye tutazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na uwakilishi wake wa Tanzania katika taifa hilo la Uingereza. Mheshimiwa Balozi, habari za kwako?
Njema kabisa. Heri ya mwaka mpya.
Ndio, karibu sana. Asante na kwako pia.
Ndio.
Naendeleaje? Habari za Uingereza?
Tunashukuru. Kazi inaendelea vizuri kabisa, mahusiano yetu ni mazuri na yameendelea kuimarika.
Mnaiwakilisha vizuri Tanzania huko? Ushirikiano wa Tanzania na Uingereza ukoje? Tunafahamu ya kwamba kuna historia kubwa kati ya taifa la Tanzania na Uingereza.
Uhusiano wetu ni mzuri kama ulivyosema, tuna historia ndefu na mwaka huu tunatimiza miaka 60 ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa la Uingereza. Na uhusiano huu tunauona umejikita katika sekta za uchumi, sekta ya kijamii na social services, elimu, afya, mabadiliko ya tabia nchi. Tunashirikiana nao katika maeneo yote haya.
Ushirikiano wa miaka 60 ni umri wa mtu kustaafu.
Kabisa kabisa.
Kuna chochote ambacho kama taifa la Tanzania inaweza kujivunia ushirikiano wake na taifa la Uingereza? Wewe unatuwakilisha huko Uingereza. Kipi hasa ambacho tunasema kwamba ushirikiano huu umekuwa na manufaa fulani kwa taifa la Tanzania?
Well, Uingereza kwanza ilikuwa muda mrefu ilikuwa ni moja ya nchi za kutumainiwa zinazosaidia jitihada za serikali yetu za kuleta maendeleo kupitia misaada ya kibajeti, lakini vile vile wamekuwa wakisaidia jitihada za serikali kutekeleza program mbalimbali, program za elimu, program za afya, program za utafiti elimu, katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ni ushirikiano ambao umekuwa na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Na unapozungumzia swala la uwekezaji, Uingereza ni moja ya nchi zinazoongoza kwa uwekezaji hapa Tanzania, nadhani wakiwa nyuma ya China na India probably na Kenya. Na vile vile unapozungumzia kwenye swala la biashara, Uingereza ni soko kubwa ambalo kwa miaka ya nyuma huko tulinufaika nalo sana. Hapa katikati kidogo tumetetereka, lakini mwelekeo wetu saizi ni mzuri kwamba tunatarajia kunufaika sana na fursa za soko kama nitakavyoeleza hapo baadaye. Lakini pia kwenye eneo la utalii, kwa miaka mingi Uingereza imekuwa ni chanzo kikubwa cha watalii kwa nchi yetu, na matumaini yetu ni kwamba baada ya miaka 60 na jitihada kubwa ambazo zimefanyika hapa za uwekezaji katika serikali zetu, upande wa Jamhuri ya Muungano na upande wa Zanzibar, katika eneo la utalii tuna mategemeo makubwa sana ya kuongeza idadi ya watalii kutoka Uingereza na hatimaye kuleta mapato ya fedha za kigeni kwa nchi yetu, itusaidie kwenye kuendesha mambo.
Uingereza na itazama vipi Tanzania?
Well, Uingereza inaiona Tanzania kama nchi ambayo ni mshirika wa kimkakati, strategic partner, kwa maana ya nafasi yetu katika ukanda wa Afrika Mashariki. Wanaona kama Tanzania ni nchi ambayo ni kitovu katika eneo hili katika masuala ya kiuchumi, lakini pia wanaona Tanzania kama ni kituo au center ambayo ina ushawishi katika ukanda huu wa maziwa makuu. Kwa hiyo inapoangalia kwenye eneo la diplomasia, wanapotaka kuengage masuala ya ukanda huu, ushauri wa Tanzania, msimamo wa Tanzania ni jambo ambalo wanalizingatia kwa umakini mkubwa. Kwa hiyo sisi matumaini yetu ni kwamba miaka 60 kwenda mbele sasa tunataka tuimarishe ushirikiano wenye manufaa zaidi kwa watu wote, partnership for prosperity katika nyanja zote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye uwekezaji, iwe ni kwenye masuala Mtambuka, masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Waingereza wana ajenda hii wameibebea, wameipa uzito mkubwa na wako tayari kushirikiana na sisi na wanatambua juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye kushughulikia hizi changamoto na wako tayari kumuunga mkono. Na kwa kweli niseme tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuweka kwenye nafasi nzuri ya kuimarisha zaidi mahusiano yetu na Uingereza, na hii imetokana na mikutano yake ya mara kwa mara na viongozi wa Uingereza, lakini kubwa imetokana na sera zake ambazo anazisimamia 4R, imeleta imani kubwa. Mimi nakutana na wawekezaji wengi, makampuni mengi wakubwa kabisa walioko kwenye London Stock Exchange, ma financial market kule, wote wanaongelea positively kuhusu Tanzania. Wanaona future ya Tanzania ni bright na wanaona kuna fursa nyingi. Kwanza nikisoma kwenye magazeti, kwa nasoma gazeti moja leo, kuna headline kubwa inasema waheshimiwa wabunge wastushwa na zigo la deni. Sasa nikawa nikikompea na kule Uingereza napokutana na wachumi waliobobea na makampuni ya uwekezaji, wanasema wakifanya assessment katika Afrika kwenye swala la financing, Tanzania ndio nchi ambayo ina nafasi nzuri kuliko nchi nyingine zote, wakitulinganisha na jirani zetu, wakilinganisha na nchi nyingine. Sipendi kutaja nchi, lakini nchi tunazozifahamu zote saizi zimefikia mahala zina hali ambayo hawawezi kukopesheka na actually wanatakiwa wakae chini wa restructure mikopo yao. Lakini sisi ndio nchi pekee kati ya chache, nadhani tuko sisi na Cote d'Ivoire wawili tu ambao tunazungumzika vizuri, na ndio maana inapokuja kwenye rating, taasisi ya rating ya dunia inaitwa Moody's imeturate kama B2+, na mwaka huu wamefanya assessment, watatoa majibu, pengine tutaenda kwenye B1. B1 maana yake wewe ni mtu una heshima kiuchumi, uchumi wako uko stable, management yako ya uchumi, fedha ni nzuri, na kwamba sasa wewe wakubwa hawa watu wa vyombo vya taasisi za fedha wanaweza kukopesha zaidi kwa ajili ya kutekeleza miradi. Lakini pia maana yake ni kwamba wawekezaji wana uhakika wakija kuwekeza kwenye nchi yako wako salama, lakini pia inakupa wewe room ya kutafuta mtaji kwenye masoko ya kimataifa. Kama leo serikali ikiamua ifloat Eurobond, amana kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta kwenye miradi huko, uwezekano mkubwa ni kwamba hiyo bond ita attract attention ya investors mbalimbali duniani na hatimaye kuweza kutunufaisha sisi kama nchi. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama nchi hali yetu tuko pazuri. Inawezekana kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunavyosomeka huko nje, tunavyoonekana ikilinganishwa na mataifa mengine, tuko vizuri, na kwa kweli hii ni jitihada na sifa ambazo serikali ya awamu ya sita wanastahili kuzipata.
Uhusiano huu wa miaka 60 umesaidia chochote katika kuwa eneo salama la Watanzania kwenda taifa hilo la Uingereza? Uko pale unawakilisha taifa.
Ni kweli kuna idadi kubwa ya Watanzania sio tu kwenda, wanaoishi pale Uingereza. Wanafika takriban Watanzania 300,000 na wanaishi vizuri, wanatekeleza majukumu yao kwa uzuri kabisa bila matatizo yoyote. Lakini of course kwa maana ya kwenda, wale wanaosafiri kwenda na kurudi si wengi sana, si wengi sana kwa sababu kubwa mbili. Unajua Uingereza sio China. China kule ni factory of the world. Uzalishaji wa bidhaa nyingi za dunia unatokea China. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaenda China ili wanunue bidhaa kuleta huko. Kule Uingereza hawazalishi bidhaa. Uchumi wao ni uchumi wa huduma, service economy. Kwa hiyo kule unapotaka finance, unapotaka insurance, unapotaka mambo hayo, kuraise mitaji, kule ndio mahala pake. Kule sisi tunatakiwa tuuze bidhaa zetu, bidhaa za kilimo, bidhaa za uvuvi, bidhaa za mifugo, bidhaa za madini, kwa sababu kule ni soko. Kwa sababu wao hawazalishi bidhaa, kila kitu wanaagiza kutoka nje, na sisi tunayo nafasi ya kuuza. Na kwenye kuuza unahitaji kwenda physically. Kwenye kununua unahitaji kwenda physically, ukachague, ukaone, ukatembelee viwanda. Kule unachotakiwa ni umjue tu nani ananunua bidhaa zako, makubaliano ya bei yakoje, taratibu za kupeleka zikoje.
Basi unaingia mikataba, unachukua zile measures za kusafeguard biashara, kwa maana ya unakuwa na mkataba, njia ya malipo ni kupitia letter of credit, na mnafanya due diligence ambayo kazi yetu ya ubalozi tuko tayari kuwasaidia. Basi ukishaelewana, unafanya biashara, una export, unalipwa, mambo yanaenda. Kule watu wanatakiwa waende kutalii tu na kwenda kusoma, lakini sio biashara za kwenda kununua. Hakuna bidhaa za kununua. Mimi mwenyewe kila bidhaa ninayonunua kule China, kule Uingereza imetoka China. 90% ya chochote unachonunua, chochote, iwe ni electronic, iwe ni chochote, zitatoka China.
Kwa hiyo bidhaa nyingi ambazo zipo Uingereza zinatoka China.
Zinatoka China, India na hizi nchi nyingine, Bangladesh, Vietnam, Nepal. Hakuna bidhaa wanazalisha mle ndani hizi consumer goods kubwa, asilimia inatoka nje.
Kwa hivyo kwa Watanzania bado hawajatumia fursa hii ipasavyo katika suala zima la fursa ya soko la kuuza bidhaa katika taifa hilo la Uingereza,
Kwa kweli nafasi ya kuuza zaidi ipo kubwa, na nitapenda kuwafahamisha Watanzania wajue hawajatumia.
lakini bado hawajatumia.
Na sasa hivi unafahamu Uingereza ilikuwa ni sehemu ya Umoja wa Ulaya, European Union. Kwa hiyo akiwa kwenye Umoja wa Ulaya tulikuwa tuna enjoy preferential treatment ina chini inaitwa everything but arms, kwamba tunaweza tukauza kitu chochote kasoro silaha bila kulipa ushuru. Baada ya Uingereza kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya, sasa hivi wameanzisha kitu kinaitwa Developing Country Trading Scheme. Hii ni scheme ambayo imechagua nchi 65. Hizi nchi zinaruhusiwa kuingiza asilimia kati ya 85 hadi 99 ya bidhaa zao kwenye soko la Uingereza bila kulipa ushuru. Sisi Tanzania tuko kwenye kategori ya asilimia 99. Yaani asilimia 99 ya bidhaa za Tanzania zikiingia Uingereza hazitozi ushuru. Hiyo ni big advantage, kwa sababu kama wewe unauza korosho na Ivory Coast anauza korosho, nyote mnaipeleka Uingereza, ile ya Tanzania haitozwi kodi, ile ya Ivory Coast itatozwa kodi, which means hii ya kwetu haijatozwa kodi inakuwa competitive kwenye soko. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa kwa Watanzania kuitumia, na sisi kama ubalozi tumebaini kwamba fursa za aina hii watu hawazijui. Unakuta ni watu wachache wana hizi taarifa, hawawaambii wenzao. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunataka tuelimishe umma wajue, jamani, kuna soko la Uingereza, mahitaji ya bidhaa ni haya na taratibu ni hizi na wanaohitaji ni hawa, au kuna maonyesho haya, njooni mshiriki, muone, mkutane na watu wanaonunua. Mwezi Machi tarehe 28 tumeandaa mkutano mkubwa kwa njia ya mtandao ambao tutawaelezea wafanyabiashara wa Tanzania exporters kuhusu fursa za soko la Uingereza. Tunashirikiana na ubalozi wa Uingereza hapa na wizara yetu ya biashara na viwanda. Kuna taasisi ya Umoja wa Mataifa International Trade Center imepewa kazi ya kufanya tathmini ya soko la Uingereza, mahitaji yake ni nini, na versus Tanzania bidhaa tulizonazo ni zipi zinahitajika kwenye soko la Uingereza, taratibu za kuingiza chini ya huu mpango wa Developing Country Trading Scheme ukoje. Lakini pia sisi ubalozi tumecommission taasisi moja inaitwa Development Reimagine ya Uingereza kufanya utafiti wa kuijua mahitaji ya soko ili Watanzania mwezi Machi tuwaeleze, wajue, waweze kuchangamkia fursa. Matumaini yetu chini ya huu utaratibu mauzo yetu yataongezeka kutoka dola paundi milioni 200 za mwaka jana tutafika mpaka paundi milioni 700 ndani ya miaka mitatu. Uwezekano huo upo na naamini tutafikisha mauzo yetu kuongezeka kwa sababu ya huu mfumo wa trading scheme, lakini kwa sababu ya taarifa sahihi tutakazowapa Watanzania.
Kwa kuanzia tu pengine kabla ya mkutano huo mkubwa ambao umeuandaa kwa ajili ya kuelimisha umma kuhusu fursa hizo, kwa utafiti wenu wa muda mfupi ambao umefanya, takriban sasa na miezi mitatu tangu Rais akuamini tena na kukupa nafasi ya kuwakilisha taifa la Tanzania katika nchi hiyo ya Uingereza, unaona ni bidhaa gani ambazo pengine zinaweza zikawa na fursa kubwa ya soko na biashara katika ambazo zinatoka katika taifa la Tanzania kwenda huko nchini Uingereza?
Kwa mwaka jana katika hizo mauzo ya paundi milioni 200, bidhaa ambazo tuliingiza ni korosho, kahawa, chai na madini ya makaa ya mawe.
Uingereza kwa sababu ya changamoto hii ya Urusi kule na Ukraine, wamekuwa na shortage ya kupata nishati ya gesi. Kwa hiyo imebidi watafute vyanzo mbadala. Kwa hiyo wamekuwa na mahitaji makubwa ya kununua makaa ya mawe, japo wanajaribu kupunguza consumption na matumizi ya makaa ya mawe, lakini hii emergency situation imepelekea waweze kuagiza zaidi, na wamepunguza zile masharti ya percentage ya ingredients zilizopo, na huwa zile ambazo zinakuwa ni chafu zaidi au zenye unafuu. Sasa hizi wamechukua, yani hawaja focus kwenye ku restrict kwa sababu demand ni kubwa, kwa hiyo wamenunua kwa kiasi kubwa. Lakini kuna potential kubwa kwenye madini haya ya kimkakati yanahitajika sana, na lithium, graphite, nickel. Na kwenye hili nashukuru tumeshaanza engagement. Wizara yetu ya madini walikuja Uingereza mwezi wa 11 wakazungumza na wadau wanaohusika, na tulichokubaliana ni kukaribisha uwekezaji wa kuyaongezea thamani Tanzania ya madini, na huo uwekezaji utachochea kutengeneza ajira kwa vijana wetu, then watauza Uingereza, nchi itapata fedha za kigeni, na lengo letu lile la paundi milioni 700 tutakuwa tumelifikia.
Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, kumbuka tu kwamba ni dakika 45 na leo hii tumepata bahati ya kuwa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, ambaye tunazungumza naye masuala mbalimbali na fursa ambazo zinapatikana katika taifa hilo la Uingereza kwa Tanzania kuweza kutumia. Vipi kuhusu swala la elimu, nikiwa nazungumzia kuhusiana na swala zima la fursa za scholarship zilizopo, kuna mkutano ambao pia mmeandaa, itakuwa na fursa ipi hasa kwa Watanzania katika masuala haya?
Ni kweli Uingereza ni moja ya nchi ambayo ina idadi kubwa ya vyuo vikuu na vyuo vikuu ambavyo vinasifika duniani, na kwa miaka mingi watu mbalimbali duniani wamekuwa wakichangamkia fursa hiyo ya kusomea Uingereza. Lakini ukweli mwingine ni kwamba gharama za kulipia kwenye vyuo hivyo ni kubwa sana. Mtanzania wa kawaida si rahisi kumudu hizi gharama. Unaweza kuta kuna program nyingine shahada unalipia mpaka milioni 60, 70, 100, nategemea na program unaenda kusoma. Hizi za sayansi ziko ghali zaidi. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba gharama ni kubwa, kuna taasisi kadhaa pale Uingereza ambazo zinatoa ufadhili, scholarships, kwa watu mbalimbali duniani ili waweze kuomba wajiunge na vyuo vikuu. Sasa scholarship nchi yetu kwa miaka toka tumepata uhuru tumekuwa tukipata scholarship saba. Hasa Commonwealth scholarships zimekuwepo kwa wingi kwa muda mrefu, Watanzania wengi wamenufaika. Chevening scholarships zilianza baadaye, Watanzania wanaomba wananufaika, na vyuo vina scholarships aina mbalimbali. Lakini tulichogundua katika miaka 10 iliyopita, idadi ya Watanzania ambao wanapata hizi scholarship imeenda ikipungua. Na sababu za kupungua, tumefanya utafiti, tumegundua sababu kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza ni ufahamu juu ya uwepo wa hizi fursa. Watanzania wengi kwa sasa hivi hawana taarifa ya uwepo wa hizi fursa za scholarship. Lakini la pili, na of course hii ya kwanza, wasipofahamu maana yake hawaombi. Matokeo yake pale kwenye Commonwealth Scholarship tunayo quota ya Watanzania, lakini mwaka jana hatujafikia hata nusu. Kwa hiyo nafasi zetu nusu nzima tumepoteza kwa sababu watu hawakuomba. Changamoto ya pili ni ufahamu. Watanzania wengi wana ufahamu, yaani wale wachache wanaopata ufahamu wanashindwa kukidhi vigezo katika usaili. Kwa hiyo wanashindwa, kwa sababu hizi scholarship hazitolewi tu kwa sababu wewe ni Mtanzania utapewa. Lazima ufanye mitihani, ufanye interview na kadhalika. Na uzuri kwenye mfumo wa scholarship hakuna upendeleo. Pale wanakuangalia wewe na uwezo wako. Kumfahamu Balozi Kairuki haikusaidii.
Na kuna baadhi ya Watanzania ambao wamenufaika.
Wapo. Kumfahamu individual, sijui nani akusaidia, waziri gani akufanyie mchongo, amna. Hapa ni wewe mwenyewe una apply, unashindana, unashinda, unaingia. Kwa hiyo hii hata mtoto wa maskini, mradi unajiweza, utaweza kufanikisha. Sasa baada ya sisi kuona hizi changamoto mbili, tumeamua kuwa na mkutano mkubwa tarehe 9 Februari, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 10 alasiri.
Na Hapa nchini.
Hapa nchini.
Utafanyika kwa njia ya mtandao, online. Sasa huu mkutano tutakuwa tumezialika taasisi zinazotoa scholarship za Uingereza. Watakuwepo Commonwealth Scholarship Council, watakuwepo Chevening, mwakilishi kupitia ubalozi wa Uingereza, watakuwepo Papworth Scholarship, Marshall Papworth Scholarship watakuwepo Mastercard Foundation Scholarship, vitakuwepo vyuo vyenye scholarship mahususi kwa Tanzania kama chuo kikuu cha Edinburgh cha Scotland ambacho baba wa taifa alisomea. Wanayo scholarship yao mahususi kwa Watanzania tu, inaitwa Julius Nyerere Scholarship. Mwaka jana watu hawakuomba, na kwa sababu raia wa nchi nyingine hawaruhusiwi kuomba, basi imepita bila.
Labda watu walikuwa hawajui hiyo fursa.
Ndio hawajui, ndio tumesema hawajui. Ndio maana lazima sasa kupitia huu mkutano watawaelewesha kwamba kuna hii scholarship, malengo yake ni haya, ili uweze kuapply taratibu ni zipi na zipi. Kwa hiyo mkutano utatoa nafasi kwa hizi platform za scholarship kutoa taarifa ili Watanzania wapate taarifa. Kwa hiyo tutakuwa tumesolve tatizo la watu kusema hawana taarifa. La pili, tumewaalika vijana wa Kitanzania ambao tayari wanasoma Uingereza hivi sasa kwa scholarship hizo hizo, ili na wao watoe ushuhuda kwa wenzao watakaosikiliza. Jamani, scholarship zinapatikana, mtu yoyote anaweza kapata, uwe ni maskini uwe ni tajiri, yoyote, kinachomata ni uwezo wako. Sasa ili ufanikiwe, jiandae kwa namna hii, soma kwenye maeneo haya, ukiojiwa kwenye interview jibu hivi. Sisi ndivyo tulivyofanya, ndio maana tumefaulu, tuko hapa. Tunaamini testimonial itawapa moyo vijana wa Kitanzania watakaofuatilia hiyo program ili wajue kwamba nikijiandaa ni hiki na hiki. Na kuna changamoto ambazo zipo. Kwa mfano kuna dhana kwamba watu wanashindwa kufaulu kwa sababu hawajui Kiingereza. La hasha, mtu maana scholarship kwanza ni za masters na PhD. Mtu mpaka amepata first degree, kasoma popote aliposoma, maana yake huyu anajiweza, anajitambua, ana uwezo kichwani. Kuwa na changamoto ya lugha sio kigezo pekee ambacho kina kufanya ukose. Actually sisi tunajikosesha hizi scholarship kwa sababu ya hiyo hiyo lugha. Tuna hofu sana na lugha. Ukifika pale kwenye panel ya interview unaanza kufikiria, unatafuta kuwa perfect, unauliza swali ambalo liko straight. Sasa unaona utake usizungumze Kiingereza kibovu, basi unahangaika nayo, matokeo yake substance unaharibu.
Unaharibu.
Lakini changamoto nyingine sisi unakuta sasa, unajua naturally sisi mtu anaanza kufikiria kwa lugha yake. Unafikiria Kinyamwezi, alafu unakileta kwenye Kiswahili, alafu unakitupa kwenye Kiingereza. By the time kinafika kwenye Kiingereza kule mzee, substance imetoweka hapa katikati. Kwa hiyo lengo letu ni kuwapa confidence vijana kwamba bwana, ukienda pale wala usiogope mambo ya lugha, material ndio yanayomata. Wa Nigeria umeshawasikia wanavyozungumza lugha yao, Wa Pakistani Kiingereza chao huwezi kufanisha na cha kwetu, lakini wanafaulu kwa wingi kwenye hizi scholarship. Watu naamini wa Tanzania wanaweza. Kwa hiyo wao vijana watawapa hamasa wenzao, watawapa mbinu ili waweze kujipanga. Matumaini yetu ni kwamba kupitia hii semina Watanzania wengi zaidi watapata taarifa, na wakishapata taarifa wataomba. Wakishaomba, tunaamini idadi itaongezeka maradufu ya Watanzania ambao watasoma Uingereza kwa utaratibu wa scholarship kwenye degree ya pili na ile ya tatu.
Nini hasa dhamira ya Tanzania katika kuendelea kuimarisha ushirikiano wake na serikali ya Uingereza katika swala zima la sekta ya biashara pamoja na uwekezaji? Japokuwa hapo umetueleza kuhusiana na fursa hizi za soko la kuuza bidhaa, lakini dhamira ni ipi hasa katika swala hili?
Well, kwanza dhamira yetu ya pamoja ni kukuza uwekezaji, kuwa na ushirika ambao una manufaa kwa kila upande. Kila mtu lazima awin. Wengine wanapenda kuita win-win cooperation. Kwa hiyo hata Uingereza wanataka hiyo, wao wanaita partnership for prosperity. Sasa wao kwa mfano kwenye eneo la uwekezaji, moja, wana makampuni ya Uingereza yana nia kubwa ya kuongeza uwekezaji hapa Tanzania, especially katika sekta ya madini. Lakini pili, Uingereza kupitia serikali yao, kupitia wizara yao ya fedha, wana chombo kinaitwa UK Export Finance. Hii ni chombo kinachotoa dhamana kwa ajili ya mtu kupata mkopo ili aweze Fanya biashara na Uingereza, anunue bidhaa za Uingereza au teknolojia ya Uingereza. Na hii UK Export Finance inaweza ikawa accessed na serikali au inaweza ikawa accessed na sekta binafsi. Na serikali najua wanafahamu nini ya kufanya na tayari tunanufaika. Kuna miradi mikubwa ambayo inatekelezwa nchini kwetu. Tunajenga uwanja wa kimataifa wa ndege kule Pemba kutokana na utaratibu huu. Lakini sekta binafsi bado hawajajua hii fursa, na ningependa kutumia fursa hii ya kipindi kuwaeleza Watanzania wanaofanya biashara kwamba hii UK Export Finance ni mfuko ambao uko tayari kuwapa dhamana wao kwa ajili ya kununua teknolojia au kitu chochote mradi kinatoka Uingereza. Na ukishapata ile guarantee unaweza ukaenda kuchukua mkopo kwenye benki yoyote duniani, si lazima hiyo benki ya Uingereza. Unaweza ukapata ile guarantee yao, ukachukua ile CRDB ukaenda kununua hiyo product au technology au ujenzi. Kwa mfano ITV hapa mnaweza mkasema bwana, tunataka tu modernize studio yetu. Technology za kisasa zinapatikana wapi kule Uingereza? Mnaenda UK Export Finance, mnawaambia bwana, sisi tuna mpango wa kuexpand studio yetu, sisi we are the leading television station, tunataka tu digitalize, tuende kwenye tutumie artificial intelligence, teknolojia ziko kampuni X pale Uingereza, mikataba tunayo na wao, wao wanawapa guarantee, mnachukua hela popote CRDB au mnaweza mkachukua NMB au mkachukua HSBC au anywhere in the world, mnanunua hiyo technology, mnaleta hapa, mnafunga, of course eventually mnalipa deni lenu. Kwa hiyo hizi ni fursa ambazo ziko kwa ajili ya sekta binafsi, na tumepanga kama ubalozi mwezi huu wa pili tutakuwa na mkutano kwa njia ya mtandao tena na wafanyabiashara wa Tanzania na huo mfuko, ili wawape maelezo zaidi ya sifa na vigezo zilizotakiwa. Obviously ukitaka kupata guarantee hii lazima uwe na bankable business plan, kama bwana na plani hii, soko langu liko hivi na kadhalika, then unaweza ukanufaika. Eneo lingine ambalo lina fursa ni kwenye soko la mitaji. London Stock Exchange ni soko kubwa na kongwe lenye mtaji mkubwa, na rai yao nimezungumza nao, wanataka tupate kampuni moja ya mfano ya Tanzania ambayo inafanya vizuri sana, iende pale iweze ku raise capital ya dola milioni 100 na kuendelea, ili wa expand kazi zao. Kama walikuwa wanafanya vizuri Tanzania, waende Kenya, Uganda, Burundi, Mozambique. Kampuni hizi kama ambazo zina mahitaji, mabenki haya au wakina Bakhresa kama hivyo na wengine kama hao, au vifaa vya ujenzi au simenti. Kama wanataka ku expand, wao wako tayari utumie ile soko la mitaji ili uweze ku raise mtaji kwa ajili ya kuwekeza. Na tumeandaa ziara nadhani mwezi huu wa pili, mkurugenzi wa Afrika wa soko la mitaji atakuja hapa, atakutana na makampuni yale yenye nia ya kuchangamkia kupata mitaji kupitia London Stock Exchange. Of course, njia hii lazima nitoe caution, maana yake unaifanya kampuni yako kuwa kampuni public, na ikishakuwa public maana yake lazima wafahamu taarifa zote kuhusu kampuni. Kwa hiyo mtu kama kampuni yako ni ya ujanja ujanja, kuepa kodi pale, kufanya hivi nini, kupiga dili pale, unajazilizia kule, usiende kwa sababu kule ni open book. Lakini kama kampuni iko straight, inaeleweka, au pengine tayari iko imeshasajiliwa kwenye soko la hisa hapa, maana yake hiyo kampuni tayari ni public. Kwa hiyo wako tayari kujifungua, wafahamike ili waweze kuvutia uwekezaji.
Umetueleza hapa kwamba kuna karibu Watanzania 300,000 ambao wapo katika taifa hilo la Uingereza. Ni jinsi gani hasa ubalozi mnashughulikia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala haya ya diaspora, lakini pia mchango wao ni upi kwa taifa la Tanzania katika kuchangia uchumi?
Ni kweli kuna idadi kubwa ya Watanzania na hao watu wenye asili ya Tanzania ambao wanaishi Uingereza na wamekuwa na mchango mkubwa kupitia remittance zao. Mtu anapoleta msaada huku nyumbani kusaidia jamii, anaposaidia familia yake, manake amekuwa na mchango kwenye uchumi wa nchi yetu. Na wote kwa kiasi kikubwa wamekuwa wakifanya hivyo kwa namna mbalimbali. Wamejenga majumba, wamewekeza na kadhalika. Wengine wana makampuni yao, wananunua hisa huku na kadhalika. Lakini mi nadhani diaspora wana mchango mkubwa zaidi ambao bado hatujautap vizuri. Wana knowledge na wana information kule kwenye maeneo yalipo. Kwa Kuna Watanzania wanafanya kazi kwenye makampuni ya biashara, wanafanya kazi kwenye sekta ya afya, wanafanya kazi kwenye sekta gani? Wale wana fursa ya kutusaidia sisi kama nchi, kutupa information ambazo zina manufaa, na wako tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo tuna kazi kwanza ya kuwatambua nani ni nani, yuko wapi, anafanya nini, na tumuengage. Tukimuengage tukampa confidence, yuko tayari kutoa msaada. Nitakupa mfano pale Uingereza pale kwenye mifano miwili, kwenye idara ya biashara kuna Mtanzania pale ni expert wa mifumo ya kuingiza bidhaa hizi zozote, tunataka kuuza korosho nini, bidhaa za vyakula, yeye ndio mtaalamu wa kuassess quality. Yule Mtanzania tumekaa naye sisi pale ubalozini, anaitwa Dada Mloe, ametupa information nyingi sana za kutusaidia kwamba mkitaka kuuza fanyeni hivi, fanyeni hivi, na anazisaidia nchi nyingi za Afrika. Sisi wenyewe hatujamtumia vya kutosha, wa Nigeria, wa Kenya, wa nani, wote wanamtumia. Sisi yani tulikuwa hatujampa nafasi, lakini sasa tumekaa naye, tumemweleza, yuko tayari kutusaidia, ameshaanza kutusaidia. Hata kwenye semina hii tutakayofanya mwezi Machi atakuwa mmoja wa watoa mada. Yeye anajua mifumo ya kule ndani, lakini anafahamu na sisi hali yetu ya huku, anaweza communicate kwa lugha yetu. Kwa hiyo mtu kama yule unaona umuhimu wake na value yake. Yupo diaspora mwingine kwenye sekta ya afya huko, kaja kutupa information, bwana balozi, hawa jamaa kuna fursa hizi na hizi, namna ya kufanya ili mlete wataalam katika sekta ya afya ambao wanahitaji kuchangamkia fursa, fanyeni hivi na hivi. Tumepeleka hizi taarifa kwa wahusika. Sasa unaona manufaa hayo, ni manufaa ni makubwa kuliko paundi 2,000 ambazo analeta kusaidia ndugu zake. Manufaa yana faida kubwa. Sasa wako Tanzania kwenye vyuo vikuu, wako kwenye taasisi za utafiti, wako kwenye mabenki. Tukiwashirikisha, tukawatumia, nchi yetu itanufaika. Wapo madaktari wanataka kuja huku kutoa huduma, kueleza experience yao. Tuliandaa kikao kikubwa cha waziri wa afya na Watanzania wanaofanya kazi kwenye sekta ya afya, zaidi ya 1,000 wako kule, madaktari, watafiti, wa nini. Wamempa mheshimiwa waziri mambo mbalimbali ambayo tukiyafanyia kazi yataleta improvement huko nyumbani. Kwa hiyo mchango wa diaspora kwa kweli potential yake kubwa zaidi naiona ipo kwenye knowledge na information kabla ya remittance. Remittance ni automatic, lakini huku kwingine huko lazima tufanyie kazi.
Changamoto kubwa ambayo ama malalamiko makubwa ambayo yamekuwa yakitolewa na diaspora kutoka maeneo mbalimbali, lakini hapa tunazungumzia ambao waliopo Uingereza, pengine nao inawezekana kwa namna moja ama nyingine kuna changamoto ambazo wanakutana nazo, pengine kutoka huko waliko kuja kuwekeza katika miradi mbalimbali nchini, kuna changamoto ambazo huwa wanakutana nazo, na wakati mwingine unaona mpaka kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakizungumza. Pengine wanaoishi nchini Uingereza wana changamoto gani hasa na mnatatua vipi?
Siwezi kusema specific changamoto, lakini kama zipo, cha muhimu ni lazima wazicommunicate ili zifanyiwe kazi. Ubalozi wetu uko wazi masaa yote kupokea changamoto na kuzitatua. Pale tuna dawati la diaspora, maafisa wawili waandamizi wanashughulika na masuala ya diaspora. Kwa hiyo kama kuna changamoto inashughulikiwa kwa kadri inavyojitokeza. Lakini kubwa zaidi nadhani ambalo limekuwa common kwa diaspora ilikuwa ni issue ya hadhi yao. Kwa maana kuna Watanzania ambao walishachukua uraia wa Uingereza kwa ajili ya kuemea. Sasa ile kwa sheria yetu inabidi wakane uraia wa Tanzania. Sasa hiyo inawakosesha advantages fulani fulani za kufanya mambo yao kwa uhakika zaidi. Kwa hiyo pamekuwa na rai kwa serikali kuangalia upya hii sheria, kuibadilisha, kuruhusu watu kuwa na siseme uraia pacha, mimi naongelea watu ku retain uraia wao wa asili, kwa sababu kiasili hawa ni Watanzania. Kama ameenda Uingereza akaomba uraia wa Uingereza ili aweze kufanikisha ABCD, hicho ni kitu kingine. Lakini ule uraia wake wa asili ndio huo ambao wanaopigania uendelee kubaki, kwa sababu kule Uingereza wanaweza wakaamua kumnyang'anya uraia, wakasema na wewe bwana, tunaona bwana wewe haona faida na sisi. Wakimnyang'anya anaenda wapi? Anakaa hewani, si ana asili kwao. Maana uraia wa asili hauandikishwi, hauombi, yani umezaliwa ndio wewe ni Mtanzania, Mtanzania. Mimi na wewe kwani kuna mara tuli apply uraia? Hatuja apply kwa sababu tumezaliwa kwa asili hapa, tunajitambulika ni Watanzania. Sasa Kama umeenda Uingereza ukataka kuhemea ukachukua uraia wa Uingereza, huo ni uraia wa kupewa. Kama ambapo kuna raia wa kigeni wanakujaga hapa Tanzania kuchukua uraia wa Tanzania, wanaomba, wanatoka sehemu mbalimbali duniani, wanaomba na process zinafuatwa, vigezo vinaangaliwa, tunawapa. Lakini naweza tukafika mahala tukasema bwana, wewe bwana hatukutaki, tunakuona wewe kwenye jamii yetu hauna manufaa, una matatizo, tunakufutia uraia. Tukimfutia uraia anakule kwao ambako ataangukia, lakini kama kwao alishafuta anaenda katikati, anakuwa stateless. Hiyo ndiyo hoja ya ambayo naiona msingi wake. Lakini uzuri ni kwamba hili jambo linazungumzika, na sasa hivi serikali, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha njia, amesema jamani, hawa ni Watanzania, tuwatambue na tuwape hadhi maalum.
Maana kuna wengine wanataka kupiga na kura.
Tuwape hadhi maalum. Sasa hadhi maalum ina haki zake kwenye masuala ya ardhi, masuala ya visa ya kuingia na mambo mengine mengi. Ni mwanzo mzuri huo. Hatujawahi kufikiria hadhi maalum huko nyuma. Sasa Mheshimiwa Rais Samia ameweza kuleta hili jambo na linafanyiwa kazi. Nadhani sheria itapitishwa muda si mrefu. Watanzania wale walioko nje wataweza kupata hadhi maalum, na hiyo hadhi maalum itawapa baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni hofu yao na ni kero yao, na ni mwanzo wa kuelekea kwenye kuweza kumaintain uraia wako wakati unaomba uraia mwingine huko mbeleni. Nadhani tukishaona hadhi maalum inafanya kazi vizuri na haina madhara, na tukijifunza kwa jirani, kwa sababu jirani zetu almost wote ili swala la raia wao kuretain uraia wa asili wameli embrace. Kwa hiyo sisi hatuishi kisiwani, tunajifunza, we are perpetual learners. Kwa hiyo tunajifunza, tukiona mambo ambayo yana tija na yana manufaa kwa wenzetu tutaiga, lakini kwa kuanzia tuanze na hadhi maalum.
Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1 dakika 45, tupo na balozi wa Tanzania nchini Uingereza, Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki. Tunazungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na uwakilishi wake wa taifa la Tanzania katika nchi hiyo ya Uingereza. Mheshimiwa Balozi, wakati unazungumzia kuhusiana na masuala haya ya diaspora, umetaja kuhusiana na mambo ya ajira katika taifa la Uingereza, ukasema kuna watu ambao ni madaktari, wengine ni manesi na vitu kama hivyo. Na tunafahamu ya kwamba swala la ajira ni changamoto katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa hivyo unataka kuhakikishia Watanzania kwamba kuna fursa nyingi za ajira katika taifa la Uingereza.
Uingereza fursa zipo kwenye, niwe specific, ni kwenye sekta ya afya. Unajua Uingereza wakiwa kwenye Umoja wa Ulaya walikuwa na advantage ya kupata watumishi wa sekta ya afya kutoka kwenye hizi nchi za Ulaya na hasa Ulaya Mashariki, wa Poland, Hungary na kadhalika. Lakini baada ya kutoka kwenye Umoja wa Ulaya, maana yake ile free movement of labor ikasize kutokea, kwa maana watu hawawezi kutoka kwenye hizi nchi wakaja kwa urahisi Uingereza kupata ajira. Lakini COVID ilivyoingia, maisha yamekuwa magumu sana, hata interest rate, kwa maana riba imepanda, inflation imepanda kwa maana ya mfumuko wa bei. Kwa hiyo maisha kidogo pale yamekuwa magumu. Sasa hata wale watu walikuwa kutoka nchi za Ulaya hizi Hungary, Poland kuja kuhemea, walikuwa wanaona yani ni nafuu kubaki nyumbani ukabangaiza ukapata kipato kuliko kuja hapa Uingereza unafanya kazi, hela yako yote inaishia kwenye mfumo pale, huna hata ya kusave kupeleka nyumbani. Kwa hiyo imetokea ikaleta shortage ya watumishi wa afya. Kwa hiyo kati ya 2020-2021 zaidi ya watu 100,000 wameajiriwa kwenye sekta ya afya ya Uingereza. Na kwa Afrika nchi ambazo zimepeleka watumishi wengi, yani raia wake wamechangamkia fursa ni Nigeria, Zimbabwe, Afrika Kusini na Kenya. Sisi Tanzania waliochangamkia fursa si wengi sana. Na again tatizo linabaki pale pale. Moja, hawana taarifa za kutosha. Au mbili, kama wana taarifa au wachache, unakuta waliojaribu walishindwa mitihani ya Kiingereza. Au tatu, waliweza vyote, wameshindwa, hawana fedha za kulipia zile gharama za awali za kuweza kulipia visa na kadhalika, ambazo mtu ambaye ana ajira unakuta ni changamoto. Kwa hiyo hii imepelekea sisi kukosa idadi kubwa. Lakini tatu, nne, mimi naongea na mawakala tu, tushakutana na mawakala wa ajira wa Uingereza, tukawaambia bwana, mbona sisi tuna watu wetu ambao wanaweza wakaja hapa Wanaambia bwana balozi, wale wachache tuliowajaribu kuna ambao wametudisappoint. Ni mtu ameajiriwa, amefanya mchakato wote, ameenda kule sasa Uingereza, ameajiriwa. Anapigiwa simu kesho inabidi uje shift ya saa 8, atokei. Inafika saa 8 kazima simu. Baadaye anakuja kuwasha kesho yake, anasema alikuwa anaumwa tumbo. Mbona hukusema? Yaani ule uswahili wetu tuna export mpaka kule. Sasa hii kitu imetujengea sifa kidogo si nzuri, kama bwana hawa watu wanaotoka Tanzania hawako reliable. Sio wote, au wachache. Inaweza kuwa ni watu wawili, lakini wana kwenye ile agency ya ajira wana create hiyo picha, bwana mbona tuna wa Philippines 10,000 hatujapata kesi hata moja ya mtu anayefanya hivi. Tuna wa Zimbabwe 1,000 hamna kesi hata moja hivyo. Tuna wa Kenya 400 hamna kesi kama hiyo. Watanzania wako 20, wawili wanafanya vitu kama hiyo. Kwa hiyo hiyo sifa ni mbaya ambayo imeathiri, lakini hiyo sisi tunasema sio sababu. Sababu ni kwamba watu hawana taarifa. Ndio maana tumeshafanya seminars kadhaa za kutoa taarifa kupitia recruitment agencies za Tanzania, kupitia TAESA, lakini pia tunaendelea kuengage our recruitment agencies za Uingereza kuwaeleza fursa zilizopo. Tunashirikiana na diaspora wetu ambao wako kwenye sekta ya afya, wako tayari kusaidia wenzao kupata taarifa ili waweze kuja. Na vile vile diaspora mmoja nilikueleza yuko ndani ya system ya kule Uingereza kwenye sekta ya afya, ametueleza program fulani tunaifanyia kazi, pengine mwakani tutaanza kupeleka watu takriban 200 kila mwaka kwenda kwa miezi michache michache kule kupata exposure, lakini eventually watakuwa wamejenga uwezo wa kuweza kuajiriwa kwenye system ya Uingereza. Kwa hiyo fursa zipo, lakini lazima tuwe na ufahamu kwamba unajua Uingereza inapitia kwenye kipindi cha kwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi kina sera nyingi mpya zinaibuliwa, na sera inayohusu wahamiaji huwa ni sera ambayo ni very sensitive kwenye siasa za Uingereza. Kama unaona serikali ya Uingereza sasa hizi iko busy na kushughulikia swala la wahamiaji haramu kuwa process kwenye nchi nje ya Uingereza. Ni debate kubwa na siasa nyingi. Na kwa hiyo masuala haya ya kuleta watu saizi kuingia Uingereza kipindi hiki anaweza akawa kidogo hayako straightforward. Lakini tunaamini baada ya uchaguzi mwelekeo utakuwa very clear. Lakini kabla ya hapo demand ipo na wale wenye kuhitaji wachangamkie.
Rais anatambulika kama balozi namba 1 kutangaza masuala ya utalii. Pengine kwa upande wenu ubalozi wa Tanzania huko nchini Uingereza, mna mikakati gani katika kuendelea kukuza soko la utalii?
Well, kwanza Mheshimiwa Rais Samia ni mwanadiplomasia namba moja, lakini sio tu mwanadiplomasia namba moja, ametubrand sana kama nchi kwa kule Uingereza, kwa namna anavyoendesha mambo, ile falsafa ya 4R ile huku unaweza tukawa tunaichukulia kama siasa, tunaisema tu kwa ajili ya kusema, lakini kule ina impact sababu wanaiona. Wanaiona in practice kwamba kuna tolerance, kuna progressive mind attitude, kuna engagement, kuna yani hivi vitu wanaviona kwa jicho lao la pembeni. Kwa hiyo imetusaidia, inajenga taswira njema ya nchi ambayo eventually hata inapokuja kwenye swala la kudetermine ukatalii wapi, watu wanaangalia factor hiyo, nchi yenyewe ina hali gani, situation ikoje. Kama nchi ina sehemu mambo yaeleweki, watu wanauawa, usalama ni wa matatizo, hakuna atakayekwenda kutalii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa maana hiyo pana ametusaidia sana ku project a positive image ya Tanzania pale Uingereza. Na sasa inapokuja kwenye utalii ameenda extra mile kwenye kushiriki kwenye initiative za promotion za utalii. Filamu ile ya Royal Tour imesaidia sana ku showcase resources zetu za utalii. Lakini kingine ambacho ni kikubwa ni kwamba Tanzania sasa hizi imekuwa ikishiriki sana kwenye maonyesho haya ya kimataifa. Kama pale London kuna maonyesho ya World Travel Mart. Mwaka jana ilifanyika mwezi Novemba. Timu kubwa ilikuja ya TTB na tour operators wa Tanzania, wameitangaza sana nchi yetu. Kulikuwa kuna initiative ya Wizara ya Maliasili, Wizara ya Utalii ya Zanzibar ya kuleta mtangazaji wa CNN Richard Quest Ame showcase Zanzibar na imekuwa imeonyeshwa kule Uingereza kwa kiasi kikubwa, na Zanzibar ni very popular destination kwa kule Uingereza. Kwa hiyo hizi jitihada hizi zilizofanyika zimetupa msingi mzuri. Sisi kama ubalozi ni kuendelea ku build on that. Na tunafanyaje? Kwanza tumeajiri mtaalam mahususi wa masuala ya utalii ambaye amebobea na ana uzoefu mkubwa na ameshaanza kazi yake, kazi nzuri sana. Sasa Tanzania inasikika sana miongoni mwa sasa hawa travel agency ambao wana abiria wa kuwapeleka kutalii nje ya nchi, raia wa Uingereza.
Ambaye ni raia wa Uingereza.
Kwa hiyo anaelewa lugha yao, anaelewa anachohitaji, anajua utamaduni wao. Kwa hiyo kazi inakuwa rahisi. Mimi na matumaini sana kwamba mwaka huu ile target tuliyojiwekea kutoka kwenye 70,000 mpaka 100,000 tutaiweza kwa sababu ya utaalamu ambao tume recruit kwa ajili ya kusaidia kazi yetu. Lakini pili, mwaka huu mwezi Oktoba, Mungu akipenda, tutakuwa na roadshow, tourism roadshow ambayo tour operators na travel agents wa Tanzania watakuja Uingereza. Tunawatembeza kwenye miji kama minne ya Uingereza ikiwemo London, Leeds, Manchester na mwingine mmoja, na huko watakutana na tour operators na travel agents wa Uingereza ambao wanasafirisha abiria nje ya nchi. Watanadi vivutio vya Tanzania, watafanya makubaliano ya kibiashara, lakini mwisho wa siku wakimaliza watakuja kwenye maonyesho ya WTM, World Travel Mart, yanafanyika London mwezi Novemba mwanzoni, na kule watakutana sasa na watu wa dunia nzima kuipromote Tanzania. Tutapromote utamaduni wa Tanzania, chakula cha Tanzania na vitu vingine ambavyo vina project nchi yetu in a positive light. Kikubwa tunataka tuipromote Tanzania kiutalii beyond the Northern Circuit, kwa sababu hii Northern Circuit already inafahamika sana. Hamna mtu asiyejua Ngorongoro, hakuna mtu asiyejua Serengeti, Mount Kilimanjaro, lakini tuna vitu vizuri kule Western Circuit, Gombe kule tuna Sokwe, tuna vitu vizuri ambavyo viko ambavyo watu hawaja explore. Kusini huku Ruaha na kwingine kokote kuna vitu vizuri vya kupromote. Na Waingereza kwa kweli wanataka different experience. Wamechoka na the same same experience ambayo wameizoea. Kwa hiyo ukiwaambia kuna option ya kwenda huku chini Southern Circuit, Mikumi, Ruaha na kwingine huku magharibi, watavutiwa. Cha muhimu tu lazima sisi kama serikali tuweke miundombinu wezeshi, viwanja vya ndege vinavyofikia kwa kule, barabara za kufikia kwa kule. Tukishaweka zile miundombinu wezeshi, wawekezaji watakuja kujenga mahoteli kule, then watalii watakuja wengi. Hii namba hii ya 5 million tulijiwekea target, mimi naamini kabisa tutaifikia tukifanya mambo ya msingi hapa on the ground, na sisi tukifanya kazi yetu kule nje ambayo kila ubalozi unaifanya kwa vizuri sana.
Umeeleza kwamba rais ni mwanadiplomasia namba moja. Sasa mimi nataka tukufahamu katika masuala ya diplomasia ya uchumi kwa Uingereza, balozi mnatekeleza vipi?
Well, kama nilivyoeleza, diplomasia ya uchumi tunaitekeleza kwa namna nyingi tu. Kwa upande wa biashara nimeeleza kwa kirefu. Kwanza tuna create awareness, watu waelewe fursa za biashara, fursa za masoko, na awareness ndio hiyo semina tunaifanya tarehe 28 Machi. Watu watajua, wataanza kuuza, tutaanza kuwa facilitate, mauzo yataongezeka. Kwenye utalii nimekueleza hapa, tutafanya tourism roadshow, tumerecruit mtu mtaalamu wa kupromote utalii. Kuna filamu inazinduliwa London mwezi huu wa pili, nimealikwa kama mgeni rasmi, ya kuonyesha footprints kule maeneo ya Lake Natron mkoani Arusha. Itakuwa launched premiere London mwezi wa pili, Soho pale, na hii itaonyeshwa duniani kote na itatuweka mahala pazuri sana kwenye masuala ya matangazo. Kwenye uwekezaji kama nilivyosema, moja tulikuwa na investment mission ya Tanzania mwezi Novemba. Tutakuwa na mkutano wa UK Export Finance na wafanya biashara yetu wajue kuhusu fursa za kupata mitaji. Tutakuwa na investment roadshow itafanyika mwaka huu kwa ajili ya kukutanisha watu wetu wa investment na makampuni ya kule. Kwenye elimu ndio hiyo, tunataka to attract more students wa Tanzania waende wakasome zaidi. Kwa hiyo tutafanya mkutano wa Februari, tutafanya mkutano mwingine na mwezi Septemba. Lakini pia hata diaspora engagement tunawaengage vizuri sana ili watusaidie maendeleo ya nchi yetu, sio tu kwa remittance bali kwa knowledge na information. Lakini pia na wenyewe tunatafuta namna ya kuwajengea mazingira wa thrive zaidi.
Pale Uingereza nimesema they don't manufacture anything. Kwa hiyo na wao diaspora kila kitu wanachonunua kinatoka nje. Tunataka kuandaa ziara mwezi wa 4, wataenda diaspora kama 100 wamejiandikisha, wanaenda China kwenye maonyesho ya Canton Fair, wakapata exposure ya China ilivyo, fursa za China zilizopo, wanunue technologies kule China, walete nyumbani Tanzania. Kwa hiyo mtu badala ya wewe uko Uingereza wanamtumia mama yako kila mwezi shilingi 200,000 za kujikimu, kanunue mashine ya kuchakata alizeti, mletee hapa ichakate alizeti, mama apate mpunga hapa hapa. Wewe uko kule huko Uingereza umetulia, unafanya kazi zako. Mwingine ata invest hela nyingi zaidi kule Uingereza, kupata mitaji ni rahisi zaidi kuliko kuipatia huku. Anaweza kaweka kiwanda kadogo hapa Tanzania kanazalisha, sio tu kakao kanasaidia kujikimu kwenye familia, anaweza kawa naye mwenyewe inamletea income kule Uingereza alipo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo hii ndio namna ya engagement ambayo tunatarajia kuifanya, lakini tuna target na numbers. Kwenye utalii tunataka tufikie 100,000 mwaka huu, 200,000 2027. Kwenye uwekezaji tunataka tufike 1 billion pound. Kwenye trade tunataka tufike 700 million pound per year. Na kwenye education tunataka tuongeze idadi ya scholars wa Tanzania kwenye vyuo vikuu vya Uingereza kwa 400%. Kwenye mashirikiano haya ya taasisi kwenye sekta ya afya, sijaiongelea hii, tumeshaanza program nzuri. Mwaka jana nchi yetu isaini mkataba na Uingereza ku build capacity ya ushirikiano baina ya taasisi za afya za huku na za kule. Tumeshaanza mazungumzo, nimekutana na Liverpool School of Tropical Medicine, nimekutana na London King's College Hospital. Wanataka kuwekeza, wanataka kushirikiana kwenye utafiti. Haya ndio mambo tutakayofanya kwa manufaa ya Tanzania.
Kuhusu sera mpya ya mambo ya nje, nini maoni yako? Lakini pia unadhani maeneo gani hasa yapewe kipaumbele?
Well, sera ya mambo ya nje ni mwendelezo wa inajengwa kwenye msingi ule ule, misingi ile saba ya sera yetu ya mambo ya nje. Sana sana sasa hivi inachokuja kuangalia, inaangalia mambo mapya ya dunia ambayo yanatokea, ambayo lazima sisi tujialign ku take advantage of. Tunaongelea sasa hivi dunia inaenda kwenye fourth industrial revolution, masuala ya machine learning, artificial intelligence, dunia ndio inaenda huko. Sisi tunajialign vipi, tunajiposition vipi kwenye mahusiano yetu na mataifa ya nje, ili na sisi tuweze kuadopt, ili tuweze kushirikiana to benefit, ili tuweze kualert danger na threat za mambo haya. Hiyo ndio maana ya review ya hii sera kuangalia. Tunapoangalia matishio ya mabadiliko ya tabia nchi, tunafanyaje? Tunashirikianaje? Tunasaidianaje? Ni initiative zipi tunazidrive? Mnaona Mheshimiwa Rais anaongelea habari ya clean cooking. Hii ni global initiative, hii ni global champion. Hiki ni kitu ambacho kitatusaidia watu sasa kuachana kukata miti, kuni na mambo ya mkaa. It's a big agenda ambayo itakuwa na big impact. Hiyo ndio sera yetu, lazima iangaze kwenye maeneo hayo. Lakini kwenye masuala ya hata masuala ya uwekezaji, yani tunajipangaje kwenye utalii? Unajua utalii sasa hizi wanaanza kuongelea habari ya sustainable tourism, kwamba sasa hivi tufike mahala utalii wetu wao tuna encourage kupunguza kuemit carbon emission. Magari yetu ya utalii yawe yanatembelea yawe magari ya betri ya electric vehicles, ili tuondoe uchafuzi wa mazingira. Hoteli ziwe zina recycling ya maji. Hiyo ndio dunia ya leo inayozungumzia mambo haya, na huko tunakoenda mbele, hata mambo ya mitaji, hata hizi rating, kuwa rated kwenye Moody's sijui unapata B+2 au B1, namna gani unazingatia mambo ya mazingira itadetermine kama unapata resources au upati. Kwa hiyo lazima sera yetu na sisi tuireview, tuangalie dunia inakoelekea, lakini pia lazima tuangalie ndani, changamoto za ndani zikoje, kwa sababu sera ya mambo ya nje ni extension of domestic policy, inatokana na sera ya ndani. Hapa ndani changamoto zetu sasa hizi ni zipi? Mimi nikiangalia naona issue ya ajira ni kitu kikubwa kwa vijana wetu. Tunafanyaje kucreate mazingira yatakayotoa ajira kwa vijana wengi zaidi? Kwa hiyo tunapoongelea hapa, rais anapambana kuleta mwekezaji mkubwa, alafu nyinyi mnamkwamisha kwamisha, mnaleta visababu, mnaleta excuse. Tena watu wenyewe mnatoa excuse, mmeshiba, wenye njaa mnawaacha. Lazima tu address issue ya ajira kwa vijana. Lazima tu address issues za aina ya elimu ambayo itawawezesha wao wawe competitive kwenye aina ya uwekezaji utakaokuja. Hiyo ndio function ya sera ya mambo nje mpya ambayo inafanywa review.
Mwisho kabisa, una yapi ya kumalizia Mheshimiwa Balozi?
Well, mi nitoe rai kwa Watanzania, tuchangamkie fursa mbalimbali ambazo zipo. Sisi kama ubalozi tupo tayari kutoa ushirikiano, milango yetu iko wazi wakati wote. Tunataka tuone value ya uwepo wetu Uingereza kwa Watanzania, kwa sababu msipochangamkia nyinyi hizo fursa, nyinyi mnatuweka kule kwa kodi zenu. Ni kodi zenu Watanzania mnazolipa ndio zinatuweka kule. Kwa hiyo lazima tuzifanyie kazi, na ili sisi tuzifanyie kazi iwe na maana, lazima nyinyi mchangamke. Scholarship hizi tukitangaza semina hii ya Ijumaa, shirikini, ombeni. Nafasi za ajira zikitangazwa tukizileta, changamkieni. Fursa za biashara tukizileta, changamkieni. Hapo tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu.
Mheshimiwa Balozi, asante sana.
Asante sana.
Wakati mwingine karibu.
Shukrani sana.
Na mtazamaji wetu wa ITV pamoja na msikilizaji wa Radio 1, mpaka kufika hapa tumehitimisha kipindi chetu cha dakika 45, na leo hii tulikuwa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, ambaye tumezungumza naye masuala mbalimbali kuhusiana na fursa mbalimbali zinazopatikana katika taifa la Uingereza na jinsi ambavyo Watanzania wanatakiwa kutumia fursa hizo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kwa pamoja kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Farhia Midle. Asante na kwaheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Mtazamaji wa ITV, katika kuhabarisha matukio muhimu yaliyojiri na kutokea katika mikoa mbalimbali na kufanyia utafiti wa kina na waandishi wetu katika mikoa hiyo hapa na pale na kuletea.